Uharibifu wa mazingira katika nchi yetu umeendelea kujidhihirisha wazi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu ambazo sio endelevu na rafiki kwa mazingira yetu. Kumekuwa na vitendo vingi vinavyosababisha uharibifu wa mazingira hapa nchini, lakini vitendo hivi vinafanywa na sisi wenyewe bila kujali athari zake katika jamii zetu. Na vitendo hivi ni pamoja na ukataji wa miti hovyo, uvamizi wa vyanzo vya maji, uharibifu wa mapori tengefu, ukataji wa miti holela kwa ajili ya uchomaji wa mkaa, uvamizi na uharibifu wa misitu inayotuzunguka kwenye maeneo yetu, pia pamoja na uchomaji moto wa misitu yetu. Kutokana na ongezeko na uharibifu wa mazingira, naomba nitumie nafasi hii kuziagiza taasisi husika pamoja na wananchi kwa ujumla kuimarisha ushirikiano katika kukomesha uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu kote nchini. Aidha, mamlaka za serikali za mitaa ambako kuna halmashauri za miji, manispaa, lakini halmashauri za wilaya, serikali za vijiji na mitaa kote nchini, wekeni mikakati ya kukomesha uchomaji moto ovyo. Ndugu wadau wa mazingira, ndugu wananchi, ni wasihi tutoe ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha kuwa tunarejesha misitu yetu iliyotoweka, ikolojia na uoto wa asili katika maeneo yetu, hususani maeneo ambayo miti ya asili iko kwenye tishio la kutoweka. Tuendelee kuwa walinzi wazuri wa mazingira kwa faida ya kizazi kijacho.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu tumeendelea na zoezi la upandaji wa miti. Tushukuru katika maeneo mbalimbali kazi imefanyika vizuri ikienda sambamba na utunzaji wa mazingira. Katika hilo tulizindua kampeni ndogo itwayo Soma na Mti. Katika kampeni hii tumetoa maelekezo hakika kila mwanafunzi wa shule ya msingi, mwanafunzi wa sekondari na wanafunzi wa vyuo, kwa lengo kila mwanafunzi aweze kupanda mti mmoja, na kampeni hiyo tukaita kampeni ya Soma na Mti. Waziri Mkuu Mheshimiwa, hawa wanafunzi unaoona hapa, hawa ni wawakilishi wa wanafunzi wengine ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wametekeleza kampeni hiyo kivitendo kuhakikisha Tanzania inakuwa ya kijani. Piga makofi kwa wanafunzi wa Tanzania. Katika lengo hili tuna wanafunzi milioni 14.5 wa shule ya msingi, sekondari na vyuo vikuu. Lengo ni kwamba tutapanda miti hiyo katika mwaka huu, lakini hata hivyo manake inaenda sambamba na utekelezaji wa maelekezo viongozi wakuu mliotupa la kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5, kwa halmashauri 184 kwa target kupanda miti milioni 276. Na kazi hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu inaenda vizuri ndani ya Tanzania kama maelekezo yako na maelekezo viongozi wakuu wengine mlioyatoa. Tukushukuru sana. Majuzi hapa uliendesha zoezi la upandaji wa miti katika mji wa serikali na kutoa maagizo katika mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kutekeleza ajenda ya upandaji wa miti. Leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, juzi ulikuwa field, leo tuko katika ukumbi kwa ajili ya kuendelea kuadhimisha siku hii na kupata maelekezo yako kwa kadiri utakavyoona inafaa kwa lengo la kuilinda Tanzania yetu ambayo hatuna namna, kama inavyosema Tanzania ni moja tu, tuyatunze mazingira.